Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini jambo hili la ugonjwa wa corona limeonyesha dhahiri kwamba wewe ni kiongozi wa pekee duniani. Kama sio Afrika, kama sio Afrika Mashariki, lakini wewe ni kiongozi wa pekee duniani. Kwa kuwa umethubutu janga ambalo dunia nzima imetikiswa, dunia nzima ilikuwa imepoteza mwelekeo, dunia nzima imeingiwa na giza na hofu ya mauti, lakini wewe ulisimama imara na kuhakikisha kwamba yale yote yanayoendelea unasimama kama baba wa kutuongoza na kutuondosha hofu ambayo ilikuwa tayari imeshatanda miongoni mwetu. Tunakupongeza sana na tunakushukuru, na tunaendelea kuamini kwamba kwa mwenendo huu na kwa mwendo huu Watanzania wote tunaendelea kuwa salama, na sisi tunaahidi zile taratibu zote ambazo tumeelekezwa za kufuata ili kuendelea kuchapa kazi bila hofu ya ugonjwa, kujikinga na kujilinda wakati wote. Sisi kama walimu tunachukua nafasi ya kuendeleza kuwaelimisha wenzetu, kuwaelimisha wanafunzi wetu, lakini na jamii nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, una mambo mengi mazuri ambayo wewe yanakutambulisha wewe binafsi kuliko mtu mwingine yeyote ambaye tunaweza tukasema. Kwanza, wewe ni mwadilifu. Naomba tushangilie. Mambo yote ninayoyataja naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unayo mambo ya pekee ambayo yanakutambulisha, yanakutofautisha na wenzako. Kwanza, wewe ni mwadilifu. Wewe ni mtu mwenye upendo. Wewe ni jasiri. Wewe ni mtu mwenye, wewe ni mvumilivu. Wewe unajiamini, lakini wewe ni mcha Mungu. Mungu akubariki sana. Ningependa nizungumze kwa muda mrefu, lakini namuona MC pale ananiangalia macho makavu, lakini itoshe kusema tunakushukuru sana na tunakukaribisha. Solidarity!
Kutokana na hatua tulizozichukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Kwa mfano, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka maradufu kutoka wastani wa wanafunzi milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 1.6 hivi sasa. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne nayo imeongezeka kutoka 1,648,359 mwaka 2015 hadi 2,185,037. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ufaulu katika shule za msingi na sekondari nao umeongezeka. Hongereni sana walimu. Mathalani, ufaulu wa darasa la 4 umefikia asilimia 91.9 na darasa la 7 umeongezeka kutoka asilimia 57 mwaka 2015 hadi asilimia 81.5 mwaka 2019. Vile vile ufaulu wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 69.8 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 80.65 mwaka 2019. Hongereni sana walimu. Nitumie fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote niwashukuru na kuwapongeza walimu wote nchini kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio haya. Bila ya ninyi walimu kutoka na kutoa ushirikiano wenu, kamwe mafanikio haya yasingepatikana. Hivyo tunawashukuru sana, na kutokana na kazi kubwa inayofanywa na walimu nchini, ndiyo maana pia tuliendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida katika kipindi hiki ambacho shule zimefungwa kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa corona. Mkumbuke ndugu zangu, katika wafanyakazi wote ambao tunawalipa, walimu ni zaidi ya walimu 266,905. Na katika mishahara tunayolipa kila mwezi tunalipa karibu bilioni 600. Kwa hiyo nusu ya mishahara hiyo karibu bilioni 300 zinaenda kwa walimu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ukafikiria, kila mwezi bilioni 300 unatoa kwa wafanyakazi walimu ambao hawaendi kufundisha shule. Walimu oye! Hii ni thamani kubwa serikali iliyopo madarakani iliyonayo kwa walimu, kwa kutambua kazi kubwa mnazozifanya. Katika hilo pia napenda niwahakikishie walimu wote nchini kuwa, na nimezungumza kuwa hata kama shule zingefungwa mwaka mzima au hata miaka 10, tutaendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida, kwa sababu corona haikuletwa na walimu. Lakini serikali hii inatambua kazi nzuri zinazofanywa na walimu. Sekta ya elimu ni mama wa sekta zote, na nyie walimu ndio wazalishaji wa wataalamu wa sekta zote. Hivyo basi hatuna budi tutambue na kuthamini na kuenzi mchango wa walimu katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, natambua kuwa changamoto bado kwenye sekta ya elimu zimeendelea kuwepo. Niwahakikishie walimu wenzangu kuwa serikali inazifahamu na inaendelea kuzishughulikia, na kusema kweli hata hivi sasa tunajitahidi sana kuzishughulikia. Mathalani, kwenye risala ya katibu mkuu wa Chama cha Walimu ametaja swala la upandishwaji wa vyeo kwa walimu walioajiriwa mwaka 2013-14, pia waliopandishwa vyeo mwaka huo. Napenda niwataarifu kuwa baada ya kufanyika kwa zoezi la uhakiki, serikali tayari imewapandisha vyeo watumishi 306,917, ambapo walimu ni 160,367. Kwenye mwaka huu wa fedha, serikali inatarajiwa kuwapandisha vyeo watumishi 290,625, wakiwemo walimu 166,548. Nina imani kuwa miongoni mwao watakao kuwemo ni walimu wenye sifa waliotarajiwa na wale waliopandishwa vyeo mwaka 2013 hadi 2014. Kuhusu swala la malimbikizo ya madeni ya mishahara na yasiyo ya mishahara, tangu mwezi Novemba 2015 serikali imelipa malimbikizo ya mishahara ya jumla shilingi bilioni 115.3, ambapo shilingi bilioni 38.3 zimelipwa kwa walimu wapatao 35,805. Hii ni kutokana na taarifa za jana nilizopewa na Wizara ya Fedha. Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo, kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote wakiwemo walimu. Mfumo huu utaanza kutumiwa kwa majaribio mwezi huu hapa Dodoma, na endapo utaonyesha mafanikio utatumika kwa nchi nzima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.